Tena amina nyingine nzito kabisa hapo ulipo.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Unaitwa nani?
Sifa Pendeza, anatokea Msumbiji.
Hebu tumpokee kwa makofi mengi na vigelegele vikubwa. Una shuhuda ngapi?
Na shuhuda 5.
Wa kwanza,
Wa kwanza nilikuwa na kesi, mtu nilikuwa nampa biashara, naenda nauza na nirudishia hela. Alafu nyuma akanifilisi zile fedha, Akanizulumu.
Kakudhurumu. Ehe.
Alafu akaenda kunipeleka hadi mahakamani. Nilipofika mahakamani, yeye alikuja na familia zake wane, mimi nilikuwa peke yangu. Mume wangu akasema, wewe utaweza peke yako?
Sawa.
Nikasema mimi ni mwanangomeni, siogopi chochote.
Wewe ukiwa mwanangomeni usiogope chochote kile. Ongeza tena amina kubwa. Ehe.
Tukafika mahakamani, tukaketi kwenye viti.
Ndio.
Wakaanza kumuuliza yeye tatizo gani? Akasema eti mimi nimemfilisi mifuko 26 za mchele na mifuko 35 za unga. Wale wakuu wakati mimi wametaka kuniuliza, nikatazama mbele, nikamwona baba njoo anakaa pale kwenye kiti.
Wewe nyanyuka kwenye kiti chako, piga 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 piga, ongeza amina nzito. Ngoja, yaani wewe ulipofika hatua ya kuulizwa, ukamwona
Ya kuulizwa, nikatazama mbele sasa, nitazame yule mwana anakuwa anauliza watu, ndio wakuoji pale mbele hakimu.
yule anayehoji pale hakimu sasa.
Mimi kupiga macho mbele, nikamwona kuhani Musa anakaa pale peke yake.
Hivi unaelewa hujaelewa? Hebu piga tena amina kubwa. Baada ya hapo,
Na baada hapo nikajisikia nakuwa kibabe, nikasema nimeshashinda kesi.
Baada ya hapo,
Baada ya hapo hawakuniuliza chochote. Kuhani Musa akaanza uliza mwenyewe, akasema ondoka we mama, unataka tapeli huu mama. Huu mama anaweza akakufilisi. Ondoka na sitaki kukuona hapa, we mwizi.
Baada ya hapo,
Baada ya hapo tukaondoka. Wakati tumefika sokoni kwa tunafanya biashara, Na sokoni wamemfukuza.
Kwa hiyo ukashinda kesi.
Sokoni afiki.
Umeshinda kesi.
Nimeshinda kesi kwa
Hakimu wa mahakimu ni Yesu Kristo ngomeni mwenyewe. Nyanyuka tena kwenye kiti, piga ile makofi mazito, ongeza amina kubwa.
Ushuhuda wangu
Yaani unamwona pale kwenye kiti cha hakimu amekaa kuhani Musa.
pale kulikuwa wahakimu watatu pale. Wa kwanza alikuwa kuhani Musa, wa pili nikakuona wewe, watatu yule mwingine ameimba hapa hivi simfahamu jina. Ndio walikuwa wanaketi pale watatu.
Kwani Musa na kikosi chake wako kazini. Ongeza tena Yesu na malaika zake, piga tena amina kubwa. Kesi ikawa imeisha.
Imeisha kabisa, na akasema akiendelea atanilipa chochote nitakavyo.
Makofi tena mengine mazito na vigelegele vikubwa. Ushuhuda wa pili.
Shuhuda wa pili, kipindi nilikuwa na ujauzito wa huyu mtoto huyu, nilikuwa natazama kwenye TV.
Sawa.
Kuhani akaita mama mmoja alikuwa mjamzito hapa
Unamfuatilia kwani kutoka Msumbiji.
kutoka Msumbiji. Kuhani Musa akaita mama mmoja mjamzito.
Sawa.
Mimi nilikuwa naketi kwenye kiti, nilikuwa na ujauzito wa huyu. Ule mama aliposimama akakuja hapa madhabahuni, na mimi nikasikia roho inaniambia simama na wewe.
Ndio.
Niliposimama vile vile baba alimwomoji ule mama matatizo yake, na yangu ilikuwa kama ndio yale yale.
Ngoja, kwamba katikati ya ibada wanafuatilia kwa TV kutoka Msumbiji, kwana akawa amemnyanyua mama mjamzito,
Ndio. Ndio. Mjamzito alikuwa ameshapitisha na wakati wa kujifungua.
na wewe ukasikia kwamba unaambiwa nyanyuka kwenye kiti.
Ndio nikaona kama kuhani Musa ananiambia mimi tu, na mimi nikashimama.
Yale mama aliyokuwa anaambiwa ndio yale yalikuwa yanakukuta wewe.
Ndio yale yale alikuwa ananikuta, nimekuwa nimeshapitisha miezi ya kujifungua. Wakati nimeshimama, kuhani akamuoji, na mimi ilikuwa vile vile.
Ndio.
Aya, wakaanza maombi hapa, na mimi nikakalia maombi, nikaomba, nikaomba, nikaomba.
Hey.
Baada ya siku 2 nikaenda kujifungua.
Hey. Hey.
Nilipojifungua mtoto akafaa siku 3 yuko ICU, apumui au atembei.
Sawa. ICU siku tatu.
Siku 3 nikapiga simu kwa wakoani hapa, wakanielekeza una nini kwenye begi?
Hey. Hey.
Nikamwambia nina jiwe jeupe na mfuniko wa kijani, mafuta.
Mafuta.
Akasema fanya nguvu uende kule ICU umpake mtoto mafuta.
Sawa.
Nikatuma mtu alikuwa anaanza kumbadilisha neti, akaenda na ile mafuta akamnyesha toni 3, ingine akampaka kwenye paji la uso. Hapo hapo haikupita dakika 3 mtoto akapumua.
Hey!
Gorofani, nyanyuka kwenye kiti chako, piga makofi makubwa, ongeza tena amina zito. Pale pale mtoto akawa amenyanyuka.
Pale pale na watoto watano, wote wa kike, huyu ndio wa kiume.
Umempatia madhabahuni wa kiume.
Hapa hapa madhabahuni nilipokea nilikuwa kwenye TV, baba alisema pokea mtoto wa kiume.
Ngoja, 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 kama unataka kukimbia kidogo, najua story ikichangamka. Ngoja, umezaa watoto wangapi wa kike?
Wanne.
Wanne wa kike.
Ndio.
Ulikoje kupata mtoto wa kiume?
Wa kiume.
Kwa hiyo unafuatilia kwenye TV.
Ndio.
Kwana akawa anasema pokea mtoto wa kiume.
Nikaruka, nilikuwa na keti kwenye kiti nikasema napokea.
Ukapokea kwa imani.
Nikapokea kwa imani.
Baada ya hapo umepata mtoto
Baada ya hapo nimepata mtoto wa kiume.
wa kiume huyu hapa.
Ndio huyu.
Chochote kinachotamkwa kutoka madhabahuni ni kwa ajili yako. Ruka juu, sema na mimi napokea. Mtu kutoka Msumbiji kwa imani kapokea na kapata. Uliyekaa kwenye kiti, nini kitashindikana katika maisha yako? Piga tena amina nyingine kubwa. Shuhuda tatu.
Ushuhuda wa tatu. Siku zote mimi nilikuwa nikilia nasema Mungu, kwa sababu gani mimi ni tuko familia tuko wanane. Wana wa kike wanne, wa kiume wanne. Ninakuwa naambia Mungu, kwa nini mimi tu njoo wa kusaidia familia na mimi ni watano? Mimi sikubali niwe na mafanikio, wa ndugu zangu wasiwe na mafanikio.
Kwamba ndugu zako walikuwa hawana mafanikio.
Hawana.
Sawa.
Ndio, nikakuwa naomba Mungu na mimi nataka na wengine wanaenda Uingereza, Ufaransa. Kwa nini sisi ni familia ya kitajiri? Lakini sisi tunateseka, tunapitia nyakati ngumu.
Ndio.
Mimi sitaki niwe na mafanikio peke yangu. Nilikuwa nalala nikaomba. Nikaona usiku baba kuhani akanikujia, akaja nyumbani kwangu. Nilikuwa naimba nazunguka ndani usiku naimba wimbo za sifa na maabudu.
Kuhani anazunguka pale.
Kuhani akakuja, kuhani
Uko tayari kuhani azunguke zunguke katika nyumba yako? Kama kutoka Dar es Salaam mpaka Msumbiji, itashindikanaje pale Kijirajira Jeturumo? Ruka juu, sema acha. Yaani unamuona anazunguka zunguka.
Ndio. Nikamwambia huyo mkubwa wangu kwanza ameshawahi hapa Ngomeni mara tatu, jina yake Aline. Nikamwambia dada, angalia kuhani anakuja hapa nyumbani. Akasema, kuhani amefika hapa kivipi? Nikasema ni miujiza ya Mungu hii. Siku zote niko nalia, sitaki familia yangu niwe peke yangu.
Sawa. Baada ya hapo,
Baada ya hapo kuhani akaketi katikati ya mlango. Akaniambia hivi, chukua fedha, wewe ulisema una shida ya pesa. Akanipa bahasha ya pesa mkononi kwenye ndoto. Na mimi nikaichukua kwa imani.
Sawa.
Nilipokuja asubuhi, nikamwambia yule mkubwa wangu, dada, mjipange kesho nyinyi wawili munaenda Uingereza.
Hey. Hey.
Dada akasema wewe una kichaa una nini? Hizo pesa utazitoa wapi? Nikasema baba kuhani amenipa fedha usiku.
Sawa.
Utaondoka. Wakati sasa mwezi wa 8.
Wakati huo ni kweli pesa ulikuwa hauna ya kuwasupport pale.
Nilikuwa sina hela,
Lakini kuhani akakupa kwenye ulimwengu wa roho.
akakuja kwenye ulimwengu wa ndoto.
Na ukaambia kwamba ndugu wadogo zako wataenda Uingereza.
Ndio. Nikamwambia wadugu zangu wawili, mwezi wa 10, mwezi wa 8 mjitayarishe mnaenda Uingereza.
Sawa.
Akaniambia wewe una kichaa una nini, hizo fedha utazitoa wapi? Nikasema baba amenipa usiku fedha.
Sawa.
Akasema ziko wapi sasa? Nikasema ziko ulimwengu wa roho. Yaani ilifika ile mwezi wa 8 tariki 3. Nikamwambia pakieni mizigo yenu mnaondoka. Wewe walichanganyikiwa wakasema, dada hizo pesa umezitoa? Nikasema Mungu ndiyo amenipa.
Ni nini kilitokea sasa baada ya hapo?
Baada ya hapo wameshafika Uingereza.
Ulipata pesa Na ukawasafirisha.
Nimepata pesa. Nikawasafirisha.
Wewe hivi unaelewa au hujaelewa? Walioelewa wameshanyanyuka kwenye viti, wanapiga makofi mazito. Ongeza na vigelegele vikubwa.
Sina mashaka na Yesu.
Hey!
Sina mashaka na Mungu wangu.
Ukiwa unaendelea kukaa kwenye kiti una shida, hebu tikisika, tikisika.
Sina mashaka na Yesu. Sina mashaka na Mungu wangu.
Kwa hiyo baada ya muda mfupi milango ya pesa ikafunguka, ukapata pesa.
Ikafunguka kwa sababu nauza duka, nafanya biashara vya duka.
Ndio.
Nikasema afadhali nifilisike, ingawa niko Ngomeni, nina kadi ya nguzo, nimechukua kadi ya ujenzi ya msingi.
Hey. Hey. Ndio.
Yote nimesha Nimeshalipia ya msingi, kuna baki ya nguzo kidogo, sitafilisika.
Na wadogo zako wameshaenda Uingereza tayari.
Wameshaenda na wameshafika.
Makofi mazito na vigelegele vikubwa. Ushuhuda wa nne.
Shuhuda wa nne. Hapo dukani kwangu nilikuwa natia wafanyakazi wawili.
Sawa.
Nikasema, Mungu wa Ngomeni, ninafanya kazi lakini sipati chochote.
Ndio.
Naomba Yesu wa Ngomeni nionyeshe ishara, nitambue mfanyakazi upi ndaweza nikakaa naye.
Sawa.
Ulipokuja asubuhi, nimeenda dukani kwangu, mfanyakazi wa kwanza anaharisha, wa pili anaumwa moyo. Nikasema Mungu wa Kuhani Musa amenionyesha hao wote ni wafukuze, si wafanyakazi. Nikakaa usiku ukaingia wa pili. Baba akakuja nyumbani kwangu, akaniambia ndio, akaniambia amka.
Kwani?
Nikaamka, yeye anaenda mbele mimi nyuma, hadi kazini kwangu.
Au unamfuata?
Akaniambia fungua mlango.
Sawa.
Nikafungua mlango. Akaniambia unaona ukuta huu? Pasua ukuta huu, wewe utaketi hapa na biashara yako vitaenda vizuri.
Ndio.
Ndio akanielekeza maelekezo yote.
Baada ya hapo,
Baada ya hapo kulipokucha asubuhi, nikatafuta wafundi, wakabomoa, wakapasua gate, ukuta, nikaweka kiti pale. Mume wangu akaniambia wewe kazi hauwezi, hiyo kazi ni ya wanaume. Nikasema hivi, Baba Kuhani Musa
Amekuongoza na akakupa maelekezo.
ameniongoza, akanipa maelekezo, na nilikuwa na ujauzito wa mtoto huu. Nilikuwa naenda nauza mimi mwenyewe, naenda kurangua, kuchukua biashara.
Maana yake kwenda kuchukua biashara.
Naenda na gari langu mimi peke yangu na ujauzito wa mtoto huyu.
Na biashara inaenda vizuri.
Biashara vimeenda vizuri. Sasa hivi nimemiliki duka 6 mimi peke yangu.
Wewe hebu ngoja, kata simu injinia wajakuelewa vizuri. Unasema umemiliki
Nimemiliki yani duka 6, nikapasua zote ziko peke yangu.
kama maelekezo kwa nakupa kwamba pasua utaongezeka, na umeongezeka.
Ya Kuhani Musa ndio nitaongezeka na umeongezeka na hakuna chochote kinanisumbua.
Maduka 6.
Duka 6 peke yangu na mimi.
Wewe nyanyuka kwenye kiti chako, piga na makofi yenye ujazo, ongeza tena amina kubwa.
Ipo siku yangu na mimi Mungu atanitokea, wala sio.
Kwa hiyo yes. Kwa hiyo Bwana alikupa maelekezo kwenye ndoto kwamba tanua ukuta huu,
Maelekezo amenipa peke yake. Panua ukuta huu kwa sababu zilikuwa milango mbili, moja hii na nyingine hii.
akakwambia ongeza.
Akaniambia panula ukuta katikati, pasua.
Kwa hiyo asubuhi yako umeamka unaita mafundi, mume wako anakuambia hutaweza chochote.
Ndio. Kazi sitaweza. Mimi nikasema mimi ni mwanangomeni, nimepewa maelekezo na mtumishi Kuhani Musa, sitaogopa chochote.
Ulipofanya vile biashara ikaanza kuongezeka.
Biashara zikaanza kuongezeka na nilikuwa nina deni ambayo nilichukua kwa kusaidia wale wa ndugu zangu kwenda Ulaya. Zote nimeshalipa, sina deni lolote.
Huna deni lolote. Kama mambo yanafanyika Msumbiji, wewe mwanangomeni, nini kitashindikana kwako? Nyanyuka tu kwenye kiti chako, mrudishie Yesu utukufu kwa makofi. Ongeza tena amina kubwa. Hey! Ushuhuda wa tano.
Ushuhuda wa tano. Wakati na mkubwa wangu mwingine tunaishi naye Msumbiji, alisema eti amesikia masikio inamuuma.
Sawa.
Nikamwambia njoo huku. Akaja Ngomeni na ule mkubwa wangu ule ameenda Ufaransa.
Ndio.
Alipofika hapa akachukua vifaa vya kiroho. Alipoenda nyumbani kwake akaweka sehemu zote kwa baba aliambia watu umeweke vifaa vya kiroho.
Hey. Vile vifaa vya kiroho akamwaga mwaga pale nyumbani.
Ndio. Wakati aliyefadhili vyote. Sasa yeye kumbe alikuwa anaingizwa chama cha kichawi tokea utotoni, alikuwa afahamu chochote. Sasa hivi yani wale watesi wa nyumbani wakiongea, yani yeye ni kama simu, vyote anavisikia, wanaongea, kila kitu anakijua.
Ndio. Kwa hiyo vyote wanavyovipanga kwa siri, yeye anavisikia.
Vyote yeye anavijua, anavisikia.
Siri zote zimefichuka.
Siri zote zimefichuka.
Makofi tena mengine mazito, ongeza tena amina nyingine kubwa.
Sasa kwa hivi yeye wameshamfanya anakuwa kama anachanganyikiwa akili.
Kwa hiyo manake kwamba uko naye pale, mwite aje moja kwa moja.
Na niko naye. Ndio. Ndio.
Makofi tena mengine mazito na vigelegele vikubwa, ongeza tena amina nyingine nzito.